So my name is Lawrence. I come from a place called Riyadh, but I stay in Kikuyu. Kikuyu is my place of work. Mi hufanya ile kitu yenye wase wanaita cinema. So in other words, I'm a filmmaker. I specialize, my niche is sound and cinematography. These are the two things that I really love about filmmaking. Though I can do a multiple of other things. I can edit and do quite a number of things. But the things that I'm really interested in the film industry is cinematography and sound. Nimeambiwa sijui niseme venye niliingia kwa hii industry. So how I got into this industry is very interesting. It was actually by a fluke. I just joined Maseno University. So back then, the whole wave of musicians and singing was just coming up. It was back, I think, in 205 or 204, yeah, around there. So joined Maseno University, and I'd never had access to any music recording softwares. In fact, your time, computers were impossible to find. I think P3s were the in thing. Yani ile design ungekuwa na kitu inaitwa P3. I know the new generation don't understand what a P3 and a P4 is. Hii si P2, yani si stories za P2, madawa za mademu akishafanya ile kitu ati wanaenda na meza. Do. So P3s, these were machines of that time that were very powerful. They could do anything in our minds. According to us, this could do everything and anything. Then all of a sudden P4s come out. Pentium 4s, they're called Intel Pentium 4s or Intel Pentium 3s. So at that time, I'd never had access to a computer, but deep within my heart, nilikuwa nasikia, I really want to venture into this new field of music and production. And at that time, a friend of mine whom I used to school with had come to where we were and mentioned something about Fruity Loops. So mi nakwambia kwa naona kompyuta hivi cyber popote pale naanza kutaituma Fruity Loops, natafuta Fruity Loops penye nitaipata niipate nisonge nayo. So this one day I go to class, I was doing maths and computer science with IT, strange enough, in Maseno back then. Kama ulikuwa Maseno hiyo time, kwa wasee wanafanya kila kitu na IT, piga like hapo. Na kaa bado saizi wasee Maseno mnafanya everything with IT, piga like hapo. So I go to this IT computer room, nikaenda nikakaa the second seat from the front na nikatype Fruity Loops yangu. Shida yangu ilikuwa moja. Niliimagine juu hii kitu inaitwa Fruity Loops na ni software haiwezi kuitwa kama fruit. Haiwezi kuwa inaitwa fruit, Fruit, itakuwa na jina fancy kama Frooty. So nikadu nini? Mi nikaandika hiyo Fruity Loops ya Frooty na loops nikaiget. Boys fulani akakama akakaa hapo kando yangu, akaangalia kompyuta yangu akaniambia haiandikwi hivyo. Nikamuuliza kwani inaandikwaje? Akaniambia inaandikwa tu Fruity kama fruit ya kawaida. Nikamuuliza kwani wewe ni producer? Akaniambia ah, mimi ni producer eh. So una producingi eh, una produce wapi? Kwa room yangu. Mimi nani? Tuende, hata hatukumaliza hiyo class, tukaenda kwa room yake nikaproduce ngoma yangu ya kwanza. All that while kwa naangalia hiyo mashini, naangalia masoftware anatumia. Hiyo time alikuwa anatumia before Adobe Audition ilikuwa inaitwa nini? Ilikuwa inaitwa, nimesahau hiyo jina. But before Adobe Audition come through, kuna software kwa tunatumia hapo before Adobe Audition, teka hapo kwa comments. Hiyo ndo sasa alikuwa anatumia. Alafu tulirecord na hizi microphone zenye ziko kwa cyber, hizi za masikio na hiyo ndo kenye tulitumia kufanya my first song. But since then I got hooked. Na hivyo ndo mimi nilijipata nimeingia kwa hii story ya usanaa na journey yangu ya sinema ikaanzia hapo. Between cinematography and sound, what draws me towards cinematography and sound? Number one, Africa, man. Africa, Africa, man. Africa, mamaland, motherland, fatherland, whatever it is that you are. Sound yetu ni shit. I'm sorry for using that word. Na our sound is really bad. Like, just being honest. But the reason why niliingilia mambo ya sound ni juu hiyo time mimi nikianza kuproduce ngoma, nilikuwa naenda kwa maproducer. Naingia, nakaa chini, nawaambia, oh, wimbo yangu inaenda hivi. Msee ananimekia beat kwa South Africa, mimi nikiwa huko Egypt. Man, hizo vitu hazipelekani. Nashindwa ni nini shida? Kwani what is the problem? See, my melody is going like this. You just develop something that works with my melody. Yeah, ananitengenezea beat imeenda huko, mi naenda huku. So I realized, man, there's a problem. And for me to fix this, I need to start creating my own beats. And that is how I got now to anza ku create my own music, my own beats. Na nikaanza ku study about music and sound. Because kuwa na notice kuna shida, nikienda mahali nifanyiwe kitu nasikia kuna mashida shida. So nikasema mi ndo nitakuwa hiyo solution.
So hiyo ndo kitu ilinidraw kwa sound. Na up to this very moment, venye kwanza sasa nikaingia kwa sinema, nikaachana na mziki kidogo, ikabaki the same problem is still there in the film side, kwa sababu our films have really bad sound. In fact, kuna hii joke filmmakers humake, wanasema ukitaka kujua hii cinema imetoka Kenya, iko na bad sound. So hii kitu ilikuwa inanisumbua sana, nikasema mi nataka kuweza kufix kitu yenye kila msee anaitoroka. Kwanza inatorokwa juu haina do, but ni kitu yenye iko na shida yenye lazima ifixiwe. Aya, cinematography. Kwa nini cinematography? Mi nakumbuka wakati nilikuwa music producer 2006, 2008, kuna wasee kwa tunafanya nao masinema sinema. Msee aliniintroduce kwa hii mambo ya sinema sana sana alikuwa anaitwa Edwin Ng'ang'a. Penye huko, man, big up. So Edwin Ng'ang'a alikuwa connect wangu wa makamera. Umse alikuwa na get makamera za mita sijui 5 back then. Nashindwa umse hii connect yake anatoa wapi? Na nitamkanja pesa ingine tu ya ufala ufala kathao tatu. Nashindwa, like it was a good connect, na nikaanza kulearn from that process. Alafu alikuwa na ile story ya alikuwa ameget cinema, kwa sababu hiyo time what we had wa makamera kwa zinaitwa ma PD150. So PD150 hazikuwa zinaweza kushoot kitu inaitwa progressive, zilikuwa zina shoot kitu inaitwa interlaced. So venye nilipatana na Edu, tukapata tunaingiana na history ya hizi vitu zina shoot progress, zina shoot interlaced, tunataka kushoot cinematic film, tunataka kushoot progressive. Akawa anajua story ya DVX 100, kamera moja hapo ilikuwa mwenda, ilikuwa inatesa hiyo time, kwa inaitwa Panasonic DVX 100, ilikuwa ina shoot 25p. Na kulikuwa na kamera ingine ilikuwa inaitwa Canon XL2. Alini link up na hii kamera, mimi nika fall in love. Karibu nimpige ngeta nimnyang'anye hiyo kamera, lakini ilikuwa noma. But tukaanza kushoot vitu na hizo cameras, na tukaanza kunotice by the hizi vitu zinapatiana different look, a different feel altogether. So hiyo time kamera zilikuwa crazy sana kupata, usingeweza kupractice nayo. Juu man unachukua, una hire camera for one day, but juu una shoot on tape. So the next day yote ni kucopy, na ukichelewa unalipishwa extra. So ilikuwa inabaki tu learn kitu by force, by fire, by hook or crook. Ile shortest time unapata, una learn lighting, una learn vitu mob. So ndo ikani draw towards cinematography, kwa sababu ukiwa na kamera lakini lighting iko off na hauna time, kitu yako itakaa mbaya. That's why nilikuwa drawn to cinematography na sound.